Kwenye mechi yetu. Na tuliambiwa kwamba ndege itakuja mpaka huko kutua, lakini hatukuiona helicopter, kwa sababu hayo mafuta yenyewe nasikia yalikuwa yanavujisha oili. Oili ilikuwa inavujisha.
Mlisubiri helikopta kwa hamu eh?
Si ndio tungekuja tuione, wanapitisha, wamesema watakuja. Sisi tukaisubiria hatukuiona, alafu tukasikia tetesi kwamba ilikuwa inavujisha mafuta.
Picha uliziona lakini mtandaoni.
Picha niloiona kiukweli kabisa, ukweli ya moyo wangu, nimeiona ile ndege inatua uwanjani, uwanjani kukiwa hamna watu, pako empty kabisa. Ile niliiona, umeona. Alafu sasa hiyo paredi wao walishasema mavumbini hawatembei. Sasa wakiwa wanatufuatisha sisi tunavyofanya hamasa, ndo wanaiga hivyo.
Eh?
Ndo wanaiga hivyo.
Mdogo mdogo.
Sio mdogo mdogo, ndo sana. Waliingia mpaka kwenye jogingi, kwenye nini. Bado tu sasa hivi na wao waseme tunaenda kuzindua bichi soka. Wanaona aibu tu. Wanaweza wakasema tunaenda sigara pale nini mechi zamani.
Eh. Tumaliza na kimoja hapo hapo MZARAMO, kwenye kusafiri.
Karibu.
Kuna ambao wanasema viongozi wanawagawa mashabiki, wengine mnalipiwa nauli kwenda mikoani, pengine nyewe ndio mnaosafiri kwenye kila mkoa. Mnaweza kuijibia vipi hoja kama hiyo?
Labda niseme tu baadhi ya watu alafu wanaosema vitu kama hivyo wanajua. Baadhi ya watu wanaosema kama hivyo tuko nao toka 2013, 14 tunasafiri. Na unaposafiri kama tawi, mfano nagusia kakangu Shabani Mpira Pesa, matawi yako mengi kama Tia Lombaya, Mpira Pesa, Wekundu wa Temino, Wazo, Mbezi Makabe, kuna matawi mengi, Wekundu wa Chalinze. Kinachokuwa tawi kama tawi wanakuwa na watu wao, wanakuwa wanaomba support kidogo, alafu wengine ambayo sisi matawi yetu hayasafiri. Metawi langu alisafiri, nguvu ya Simba asilia liko Mwembe Yanga alisafiri, lakini nasafiri na matawi haya. Kwa hiyo watu kama hawa wanatoa tangazo, Mpira Pesa anatoa tangazo, mimi bwana naenda Arusha nauli yangu 40,000 kwenda na kurudi. Sio kwamba hiyo 40 akipiga hesabu hiyo, lakini anakaa na watu wake watawi wasioenda wanasapoti. Wakisha sapoti kuchanga hela michango kuiwezesha safari, alafu tawi linatoa gari kwa bei. Kwa hiyo sio wote sasa tunakimbilia pale kwenye uafadhali. Kama unakumbuka kamati ya Lombaya ilitoaga nauli kwenda Morogoro 3,000, 4,000, 4,000, lakini utume haraka haraka. Na watu walisafiri kwa 4,000. Sasa Morogoro huwezi kwenda na 4,000. Kwa hiyo hao hao kwenye matawi wanajua kila mtu ili usafiri lazima utoe hela yako.
Hamlipiwi nauli.
Hamna anakulipia, atawalipia wangapi? Hamna mtu anayomlipia. Ndio maana nakwambia toka 2013.
Na mimi nikazie kidogo. MZARAMO, nikazie kidogo.
Na hao watu wengine mashabiki wanaosafiri wanajua, wasiosafiri hawajui. Kwa hiyo kuna wengine wadada wapo wanakwenda kila siku, kila siku. Kila siku. Wengine wanaenda na ndege. Baby Mary hapa wakati mwingine anaenda na ndege, wanalipiwa.
Wewe mwenyewe unaenda. Wewe una akili timamu, kiongozi katoa hela afu gari iandikwe Mpira Pesa. Matawi yanajitoa yenyewe, wasiwavunje nguvu watu wa matawi. Achieneni na watu wanaoleta propaganda na porojo. Ukimwona mtu kasema kwamba mtu kapewa hela, kwa hiyo mtu abaki nyumbani, huyo hana hela ya kusafiri. Kuna watu wanakandia jezi ya klabu ya Simba kati natoka. Jezi hii feki, kumbe hela hana bwana. Mwisho wa siku jezi zinaenda kununuliwa, watu wananunua.
Kununua jezi 40,000 sio mchezo.
Kwa hiyo kama we huna, omba, naomba jamani nichangieni na kununua jezi. Kuna watu wana jezi yatoka kipindi amesikiza anachezea Yanga. Wa Yanga imepauka hatari, hawana hela. Na wewe Simba wewe kama ukiwa una hela, basi omba MZARAMO au hata mzee wa mipasi mingi hapa akuchangie ununue jezi yako. Kwa hiyo gari zinatoka kwenye matawi na watu wanatoa hela zao mfukoni.
Labda niendelee kwenye swali hilo hilo, alafu nataka nije kwako wewe kwa sababu ni shuhuda. Ni shuhuda. Kwenye jezi kwanza, hata mikoani sio wakati mwingine tunawanunulia.